Leo mazee Murkomen anasema ati Gachagua ni comedian, Gachagua ni wazimu, Gachagua ni mgonjwa wa akili, Gachagua wenye wako karibu na yeye wampeleke hospitali, Gachagua akirudi Kenya aandikishe statement kwa ma DCI. Mahali noma iko ni ati Gachagua akiwa Amerika alisema amri jeshi na Murkomen gava sasa yani inapiga mboka na Al-Shabaab. Gachagua akasema ati ile time yenye amri jeshi aliendanga Northeastern alienda akameet viongozi wa Al-Shabaab, na for that reason mazee Gachagua akasema ako na mpaka evidence yenye inatosha yenye atapatia gava ya Amerika aiambie yeye ni aje usikii mazee uko hivyo Kenya gava inapiga mboka na Al-Shabaab, na hiyo ni kitu yenye mazee haifai kukuwa ina happen. Wacheki mazee vile ni ngori. Sasa apart from Murkomen kukasirika na hiyo story ya Gachagua kusema mambo ya Al-Shabaab, kuna pia Bashir Abdullahi. Huyu ni MP wa Mandera North. Huyu naye mazee alisema yeye Gachagua, huyu kwanza alikuwa anaongelelea kwa bunge mazee. Huyu alisema yeye Gachagua afungiwe abaki Amerika. Sababu huu Gachagua mazee, security yetu hapa hivi Kenya na zile utterances zenye Gachagua anatoa anakuwa a threat to peace ya Wakenya hapa hivi. So Gachagua mazee afungiwe abaki hizo mapande zenye yako. So itakuwa tu ni kutegea jo kuona kama Gachagua akikuja Kenya ataandika statement ama atakataa kwenda. Tunajua mazee DCI wameitanga Gachagua mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa, lakini hajakuanga akiendanga. Lakini Gachagua akikuwa US ile part yenye akaweza jitetea atasema yeye ni aje, hata ashabonga akasema usikii mazee, mimi ile information yenye Murkomen ananiitisha mi sina, Murkomen mwenyewe ndiye ako naye. Gachagua akijitetea anasema wakati machifu waliabduct yango wale watano before hiyo trip ya amri jeshi huko hivyo pande za Northeastern, au machief wakati yenye au machief waliabduct yangu Murkomen akipatiana update alisema wanafanya negotiation ziko ongoing na kuna contact person wenye wako na yeye. So unacheki Gachagua anasema ile story mnataka kuniuliza, Murkomen mwenye ananiambia nikaandike, yeye ndiye yule mwenye anafaa kukuwa anapatia hiyo story, juu yeye ndiye mwenye anajua alikuwa na negotiate na nani. Ah?